Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala khairil anam sayyidina wa habibina wa shafiina wa maulana Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Assalamu alayka ya Aba Abdillah wa ala al-arwah allati hallat bifinaik. Alayka minni salamullahi abadan ma baqitu wa baqiya al-laylu wan-nahar, wala ja'alahu Allahu akhira al-ahdi minni li ziyaratikum. Assalamu ala al-Husayn wa ala Ali ibn al-Husayn wa ala awladi al-Husayn wa ala ashabi al-Husayn. Ya laitana kunna ma'akum fanafuza fawzan 'azima. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa fursa hii adhimu ya kukumbuka masiku haya ya Bibi Zainab salamullahi alaiha. Bila shaka ni katika amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwakumbuka waja wake wema na kuweza kupata ibra, mazingatio, na sio tu waja wema, lakini pia ni muhimu sana kuwakumbuka hata wale, kwa maana wale waliokuwa waovu, na pia tukapata ibra namna gani Mwenyezi Mungu alivyoangamiza. Ndio Mwenyezi Mungu anatuambia, alam nuhlikil awwalin thumma nutbi'uhumul akhirin kadhalika naf'alu bil mujrimin. Je, hatukuangamiza wale walotangulia kisha tutawafuatisha na wengine? Basi ni hivyo ndivyo tunavyowafanya waliokuwa ni waovu. Kwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa pamoja na Bibi Zainab na maukib hii, msafara huu wa Ahlul Bait, wakiwa Syria, wanatoka Syria wanaelekea Karbala mpaka kurudi Madina. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ndani ya Qur'ani, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, inna shaytana lakum aduwwun mubin. Afwan, inna shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa inma yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Hakika shaitan ni aduu au ni adui yenu, aduu lakum. Kwa hivyo fattakhidhuhu aduwa, huyu shaitani mumkamate awe ni adui yenu. Hakika kazi ya shaitani ni kuwaita, ni kutuita sisi wanadamu ili tuweze kuwa katika, tuwe pamoja na yeye katika watu wa motoni. Aya hizi katika Qur'ani ziko nyingi ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia tumtambue sheitani kama adui. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu anatuambia katika, ilikuwa ni sura Fatir ambayo ni sura ya 35 aya ya 6. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu anatuambia Suratu Yusuf aya ya 5, qala ya bunay la taqsus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kaida Inna shaytana lil insan aduwwun mubin. Baba yake Yusuf anamwambia, e mwanangu, hii ndoto uliyoiona usiwaelezee ndugu zako, wakaja wakakufanyia vitimbi. Hakika shetani kwa mwanadamu ni adui aliyekuwa wazi. Kwa nini tunazungumzia aya hizi? Ni kwamba Mwenyezi Mungu kwanza anatutanabahisha kwamba kuna adui. Hey, sisi wanadamu tanabahini, kuna adui. Adui huyu ni sheitani. Lakini tunapoambiwa sheitani kwa sababu hatumuoni, wengi huwa tuna kama vile tunaghafilika kwa sababu hatumuoni, sio? Lakini mahala pengine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza kwamba hata miongoni mwa wanadamu tunaowaona, tunaoamiliana nao, kuna mashayatini. Kwa hivyo kuna mashaitani katika wanadamu na kuna mashaitani katika majini. Wakadhalika ja'alna likulli nabiy aduwa shayatin al-insi wal-jin yuhi ba'dhuhum ila ba'd zukhrufa al-qawli ghurura. Na hivyo tukajalia kwa kila mtume, kwa kila nabii kuwepo adui. Katika hawa ni mashayatin, mashaitani wa kibinadamu na kijini, na hawa wanapeana wahi wenyewe kwa wenyewe, au kwa maana wanafundishana, wanapeana mbinu. Katika aya hizi tunazozisoma ni kwamba kuwa na maarifa ya adui ni swala la msingi. Hili ndilo darasa tunalolisoma. Kuwa na maarifa ya adui yako, ukamjua adui yako ni muhimu. Kujua kwamba mimi nina adui yupo, na huyu adui ana mikakati gani, ana mbinu gani, anafanyaje, ana malengo gani, ni kitu cha msingi. Vinginevyo utajikuta unaharibikiwa na mambo yako yanaharibika kwa sababu hujaelewa kwamba una adui. Kwa hivyo swala la kuwa na maarifa kwamba kuna adui, Mwenyezi Mungu anatutanabaisha yupo, kuna sheitani. Lala, wako shayatin al-ins wal-jin, mashaitani wa kibinadamu na wako mashaitani wa kijini, na hawa wanashirikiana. Na inahitaji muda mwingi kwa kweli kueleza wakati mwingine mbinu zinazofanyika baina ya mashaitani wa kibinadamu na mashaitani wa kijini. Nataka tu nikupe mfano mmoja. Kwa wale ambao wanaokwenda kwa waganga, wanaudhu billahi min dhalik. Unakwenda kwa mganga anakwambia, unajua huyu ni binadamu, anakwenda kwa mganga. Huyu mganga sheitan, huyu sheitan ana jini sheitan. Una matatizo gani? Anaanza kukwambia. Taban kuna ulimwengu wa ghaibu hatuuoni, wa kijini unaofanya kazi. Unajua wewe umekuja hapa una shida moja, mbili, tatu, nne. Huyu kajuaje? Unaanza kushangaa wewe, maskini ya Mungu mjinga. Kajuaje hizi habari zangu? Ndio, kuna utaratibu wa kujua. Sasa tunatakiwa tujue. Basi pale pale akili zinakuruka. Huyu ndio mwenyewe atanitatulia matatizo yangu. Unajua aliyekuroga ni fulani fulani. Haya matatizo yako kuna hasadi ya fulani na fulani na fulani. Nani? Ndugu zako, mama yako, sijui nani. Ala, unatoka kule mtu umewaka moto kuja kuleta vurugu na balaa. Mashayatini hawa kazi yao ni kuleta tafrika, kuleta balaa ndani ya jamii, na wewe unakubali, umeshakuwa muhanga. Shayatinul ins wal jin.
Hawa wanapeana mbinu namna gani watakavyomharibia mwanadamu maisha yake, namna gani utaingia motoni. Wamekwisha kufuru hawa, na wao unafuata hizi taratibu. Ukujua ulimwengu wa uadui, mashayatini wanafanya kazi namna gani, ni swala tumeambiwa ndani ya Qur'an. Kwa nini tunazungumzia aya hizi? Tumekuwa hapa pamoja na dada yetu, na nafikiri tumezungumza sana mambo mengi kuhusu wanawake. Namna gani Qur'ani imezungumzia nafasi ya mwanamke, umuhimu wa nafasi ya mwanamke ndani ya jamii. Tunapoitazama hii thaura ya Imamu al-Hussein, anapotoka Madina anaelekea Karbala na anajitoa muhanga. Katika darsa na masomo tunayojifunza ndani ya movement au haraka hii ni kwamba hakuna mafanikio, hakuna kufaulu, jamii yoyote haiwezi kufanikiwa, familia yoyote haiwezi kufanikiwa ikiwa mwanamke atakandamizwa, ikiwa mwanamke ataachwa nyuma, haiwezekani. Ndio maana Imamu al-Hussein akamchukua dada yake Bibi Zainab, na yeye Bibi Zainab akaona ana nafasi ya kutoa mchango, ashirikiane na kaka yake al-Imamu al-Hussein katika thaura, mapinduzi haya makubwa ya kunusuru Uislamu. Kaondoka na dada zake, watoto wake, mabanati Rasulillah katika msafara huu wa kunusuru Uislamu. Hakuachwa mwanamke nyuma. Imamu al-Hussein alikuwa anajua kwamba anaondoka Madina, anakwenda kufa na kutoa muhanga. Hii ndiyo suluhisho. Hakwamba kuna mtu atakayemnusuru, kuna kufanikiwa, kuna kupambana, la, ili halikuwepo. Na wala Imamu Hussein hakutoka kwa maana amedanganywa na mtu, hapana. Anatoka Madina, anajua na kwenda Karbala, na damu yangu na muhanga nitakaotoa ndio utakaonusuru Uislamu, kwa sababu alikwishaambiwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kuna watu maskini ya Mungu wanapenda sana kuvuruga vuruga mambo. Kwambia, mnamwona huyu Husaini alipewa nasaha na masahaba mpaka wake za Mtume wakamwambia asiondoke, lakini akaondoka. Unaona alikwenda kule akauliwa. Maskini ya Mungu. Imamu Hussein ndiye imamu wa zama zake, ndiye mrithi wa Qur'ani na sunna ya Bwana Mtume, huwa imam zamani hii. Wewe unataka kumpa nasaha gani? Unataka kumweleza nini asichokijua? Baba huyu ana direct connection na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Huwa imamu zaman. Anaondoka Madina si kwa sababu walimtumia mabarua watu walikufa, hapana. Alikuwa anajua kinachoendelea. Ni mtu ambaye kama ni siasa, ni ilmu, ni maarifa ya zama zake, hakuna anayejua kuliko yeye Imamu al-Hussein. Ndugu zangu, hizi habari za upuuzi wanazungumza watu wakionyesha ule ujinga wao na maarifa yalokuwa na nuksan kuhusu Ahli al-Bait na kuhusu Imam. Imam sio mtu mdogo wa kuchezewa namna hii. Kama unaona walimfanyia khiana baba yake Imam Ali, watu walikufa. Unaona Imam al-Hasan walimfanyia khiana, alafu na yeye tena akaenda kule. Huyu mnamuonaje? Amekuwa ni mjinga? Amekuwa ni mtu wa sampuli gani? Baba Imam al-Hussein katika mikakati aliyoichukua ni kuwachukua wanawake mabanati Rasulillah kwenda katika mapambano haya na kukamilisha ule ushindi, kwamba bila hawa ushindi huo hautowezekana. Na ndivyo tulivyoona kwamba ulikuwa ni mkakati ulivyopangwa. Angalia namna gani Bibi Zainab salamullahi alaiha alivyocheza nafasi yake mpaka akahakikisha kwamba anavunja vunja zile ghilba na mbinu walizozipanga hawa mashayatin Ubaidullah bin Ziyad na yule Yazid bin Muawiya laanatullahi alayhima. Kwa hivyo tumeona umuhimu wa mwanamke, lakini hivi sasa na lazima tukubali kwamba katika zama mbalimbali mwanamke amekuwa akikandamizwa na haki zake akinyang'anywa. Hii ni kweli, hakuna mtu atakayekataa. Sisi kama Waswahili, sisi kama Waarabu, sisi kama Wahindi, tuna mila zetu na culture zetu. Kuna mila za Kihindi, kuna mila za Kiarabu, kuna mila za Kiswahili. Mathalan, wakati mmoja nilikuwa nasafiri na jamaa mmoja, huyu ni Mkongo DRC. Anasema sisi katika kabila langu mimi, mwanamke kwetu tunamchukulia kama ni kintu. Sijui mmenielewa? Ni kintu. Hii ni lugha ya Kibantu, kintu na sio muntu. Ala, manake huyu mwanamke ni kitu nanunua na sio mtu. Gharib, ajib. Lakini hili jambo liko ndani ya dhihn, ndani ya mila zetu, ndani ya fikra zetu ilipo. Unaweza ukaona kwetu Tanzania mathalan, unapotaka kwenda kumwoa mwanamke, wako watu wanakuambia mahari ni ng'ombe tu, leta mang'ombe, leta ng'ombe tu. Na wakati wanakuambia lazima ziwepo ng'ombe sijui 20, ng'ombe ngapi. Kwa hivyo baba ana binti yake anasubiri apate mali, aongezewe mali, ng'ombe tu. Ala, yako makabila sampuli hii. Sasa wewe baba huoni ya kwamba umemuuza binti yako? Huyu mwanamume aliyomchukua kwa ng'ombe 20, 50 ili ampate binti huyu amuoe kama mke, huoni kwamba umeuza we? Anamchukuliaje huyu binti? Huu ni udhalilishaji kabisa uliokuwa sarihi wa mwanamke. Katika bara Arabu walikuwa kabla ya Uislamu wanawake wanarithiwa. Mtu baba yako akifa ameacha wanawake, unarithi na wewe. Angalia, hatari sana. Unarithi wake wa baba yako. Mtoto wa kiume mkubwa anarithi wale wake wa baba yake, wanakuwa pia ni wanawake wake. Tunaelewana vizuri? Na mkisikia Yazid amerudisha ujahilia ndani ya Uislamu, ni kwamba alikuwa anatembea na mama zake. Haya masala ndio hizo tabia za Waarabu kabla ya Uislamu, ujahilia ulikuwepo. Taban sio mama yako kumzaa, wale wanawake wa babake chukua tu halali yake, wanarithiwa tu. Yaani hali ya mwanamke namna hii. Na ndio katika khutba nimekwenda nazo ni kwamba tunahitaji kubadilisha na sisi fikra zetu na mitazamo yetu kuhusu mwanamke. Hizi takataka ziondoke. Hakuna mwanamume anayekwenda kumnunua mwanamke. Baba wewe, Uislamu unakuambia unatoa mahari. Mahari ni kwamba unamuonyesha yule mwanamke au yule binti kwamba umempenda, umemheshimu, unamwenzi. Kwa hivyo unampa zawadi, sio vinginevyo. Unamtunuku zawadi kwa sababu umempenda, unamwenzi, ni mtukufu kwako, ndio maana unampa zawadi. Hii ndio falsafa ya mahari, na si mali ya mama, sio mali ya baba, sio mali ya kina fulani. Hapana, hawahusiki na masala haya. Na ndio maana tukasema ni busara watu kuzungumzia mahari ndogo, sio kwani wanakwenda kujiuza. Kwani unaomba mahari makubwa ya kazi gani unataka wewe? Tunakwenda kuishi na mmeo, unataka nini? Akiamua kukupa na akupe, lakini wewe unasema mpaka mahari kiasi kadhaa. Mama na baba mnaingilia, tunataka mahari kadhaa, yanawahusu nini? Mnauza kwani? Mnauza binti yenu? Mnataka kupata nini hapa?
Mmelea inatosha. Acha binti yenu aende akaanze maisha yake pamoja na mumewe. Mnataka kupata nini hapa? Mnaleta vurugu. Tunaleta vurugu. Wakati mwingine mtu wewe mahari unamuomba hana, sasa shida inaanza hapo. Mnaweka kiwango cha mahari kinakuwa juu, tunaanza kupata shida sisi. Kile ukitaka kwenda kuoa, mahari ni hivi, kiwango kiko juu, utakipata wapi? Inakuwa tabu sasa. Mahari ni zawadi. It's a token of appreciation. Kwamba unamthamini, unampenda, unamuenzi yule mwenzio, unampa zawadi. Not otherwise. Kwa mwanamke amekuwa akifanyiwa vitendo, make tunasema amekuwa akidhalilishwa katika mila mbalimbali na katika historia. Lakini Uislamu umekuja kumkomboa. Taban, ukiangalia katika historia mathalan, kwa nini Waarabu walikuwa wakiwazika watoto wao wakiwa hai wa kike? Kuna sababu, si bure. Kuna mambo yakitokea ndani ya historia yanasababisha, kwa mfano, watu wamchukulie mwanamke au wamchukulie fulani kwa mtazamo huu, kuna sababu. Na ukiuliza utazikuta zile sababu. Hivi sasa tunavyozungumza, Wahindi kule India tunazungumzia jamani, sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Wahindi katika mila mbaya walizokuwa nazo ni kwamba familia ya mwanamke ndiyo inatakiwa itoe mahari. Maana nyinyi mnapoozesha binti yenu anakwenda kuozeshwa, yani mnatakiwa nyinyi ndio mkusanye vitu, mkusanye mali, mfanye nini, na kama hamna inaonekana ni aibu, ni maana ni aibu. Familia ya mwanamke, familia ya binti ndio itoe mahari, mkusanye vitu atoke navyo binti nyumbani. Ala. Sasa hili unajua, kila tunapokwenda kinyume na taratibu inazusha balaa ndani ya jamii. Unajua matokeo yake ni nini? Hivi tunavyozungumza, mnajua matatizo yake ni nini? India ni katika nchi inayoongoza duniani katika kuwaua watoto wadogo na wa kike na kutoa mimba za watoto wa kike. Wa idhal mau'udatu su'ilat bi ayi dhanbin qutilat, infanticide mpaka sasa hivi inaendelea India, na sio India peke yake, hata mahala pengine. Nini? Familia ni maskini, familia haina uwezo, inaona mimi na binti amezaliwa huyu, baadaye itakuja kuwa ni aibu kwangu, sina pesa, sina ya kufungasha ili aweze kwenda kwa mume wake aolewe. Wakati mwingine kama haukuja inakuwa ni adhabu kule huko kwenye ndoa yako huko kwa kina bwana huko, inakuwa ni shida. Ni adhabu. Wewe ulikuja na nini? Maskini kwenu. Ndoa gani hii? Adhabu. Hii ni India tunazungumza. Inaongoza kwa sababu hata serikali ya India imepiga marufuku kwamba mwanamke anapokuwa mjamzito kwenda kufanya ultrasound. Kwa nini? Sababu ikijulikana ni binti tu, hawa wanafanya hila ya kutoa mimba ile. Wamekuwa wakiwaua mabinti kwa sababu gani? Tatizo ni mojawapo ni hili. Of course ziko mila zingine, lakini hii inakuonyesha matatizo kama haya. Kwa hivyo mwanamke amekuwa akifanyiwa dhulma kwa sababu mbalimbali, na zipo mila mbalimbali ambazo zinasababisha mambo kama haya. Uislamu umekuja umeondosha mambo haya. Sasa hivi tunaishi, tunatoa mifano hii ili muelewe kinachoendelea. Tukiwa tunaelewa kwamba mwanamke ni nguzo muhimu ya maendeleo ya jamii, Nguzo muhimu ya maendeleo ya kisiasa, nguzo muhimu ya maendeleo ya kiuchumi. Hakuna mafanikio ya familia yoyote au jamii yoyote bila mwanamke kuchukua nafasi yake. Mwanamke ndiye mlezi, mwanamke ndiye ambaye anayeandaa mustakbal wa nchi. Kama Uislamu hawezi ukasimama bila mwanamke kuusimamisha, lazima apatikane Khadija wa kusimamisha Uislamu. Huyu Khadija anatakiwa aanzie ndani ya familia. Ndugu zangu, nafikiri mmeelezwa sana, lakini huu Uislamu tunaojivunia sisi umesimamishwa na mwanamke. Alam yajidka yatiman faawa wa wajadaka dhallan fahada wa wajadaka ailan faaghna. Yani Allah aghnaka bimali Khadija, Mwenyezi Mungu alikufanya wewe si mwenye kuhitaji, una pesa, una mali. Mali ya nani? Mali ya nani? Ya mwanamke, ya mwanamke. Ndugu zangu, anayesema ni Mwenyezi Mungu. Sasa Bwana Mtume, aghnaka Allah, Mwenyezi Mungu amekufanya wewe kuwa tajiri, si muhitaji kwa mali ya nani? Ya mwanamke Khadija. Haya mambo hayaendi kiholela, ni Mwenyezi Mungu anatuonyesha. Na kwa mali ile Mwenyezi Mungu akausimamisha Uislamu. Bwana Mtume mwenyewe akashuhudia akasema, Uislamu umesimama kwa malu Khadija wa saifu Ali. Uislamu umesimama kwa mali ya Bibi Khadija na kwa upanga wa Imam Ali. Kwa hivyo maadui wa walimwengu, maadui wa Uislamu, tuko pamoja jamani? Maadui wa ubinadamu, mahala ambapo walipolenga, wanapoona kwamba hapa ndipo mafanikio yanawezekana kufikia malengo yetu, ni kuhakikisha kwamba wanamvuruga mwanamke, wanamuondosha mahala pake. Ndivyo inavyotakiwa. Hii ndio ajenda iliyokuwepo ndani ya ulimwengu huu wenye malengo ya kikafiri na kuwakufurisha watu. Kwanza anayelengwa ni mwanamke, kwa sababu mwanamke akishaondolewa mahala pake, basi mengine yote yanawezekana. Ndio maana tukasema tunahitaji kumjua adui na tujue adui anatumia mbinu gani. Sio wanawake, haki za wanawake, haki za wanawake. Mtu anakuja na kuimbia haki za wanawake, women rights, women rights. Hey baba, women rights unazungumza wewe katika muktadha gani, katika mtazamo gani? Ni zipi unazungumzia wewe? Unazungumzia unataka nini wewe mwanamke wewe? Yaani ikiwa unaondoka ndani ya Qur'ani, unaondoka ndani ya Uislamu, hizo haki za mwanamke ni zipi tena unazungumzia wewe? Unataka nini? Una kazi hiyo? Unasikia kuna movement feminism ndani ya ulimwengu. Watu wana mikakati, wana organizations, wana kila kitu, wako wanazungumzia women rights, women rights, women rights, haki za wanawake, haki za wanawake. Malengo yenu nyie nini? Kwani Uislamu unazungumzaje kuhusu women rights? Mwenyezi Mungu katika zama zote unafikiri hakuzungumza haki za mwanamke? Maandiko ya Mwenyezi Mungu na wahi wa Mwenyezi Mungu ulikuja kufanya nini kama hukuzungumzia haki za mwanamke? Yaani kuwaondosha watu ndani ya giza kuwapeleka ndani ya nuru, maana yake nini? Hata wewe leo uje uanze kubuni kwamba mwanamke anadhulumiwa, mwanamke turudi kwenye mwanamke apewe haki zake. Ni haki gani unazozungumzia wewe kama si usheitani? Ndugu zangu, utaangalia kwamba maadui, nazungumza tena, maadui wa ubinadamu, maadui wa Uislamu, maadui ambao wanaotaka kutawala ulimwengu kwa misingi ya kisheitani, wenye kusambaza usheitani ndani ya ulimwengu, mahala ambapo wamelenga ni mwanamke.
Lazima wamuondoshe nafasi yake, wamvuruge ili walimwengu waweze kuvurugika na ule ufisadi uweze kuendelea ndani ya ardhi. Nafikiri mnataka mniulize swali. Mbona unasema adui, adui ni adui gani? Huyu adui ni nani? Mara umeanza kuzungumza sheitani, unataka kutupeleka wapi? Huyu adui ni adui yupi? Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Inshallah Mwenyezi Mungu akitupa taufik, session ya pili tutakayozungumza, tutazungumza vizuri kwa ufasaha huyu adui ni nani na malengo yake ni malengo gani, na kwa nini, kama tunavyozungumza, kwa nini anamlenga mwanamke hasa. Lakini tukiwa tunasema tunafanya introduction ya swala hili, ni kwamba hebu jifikirie kwamba familia imevunjwa, haipo. Swala la kwamba mwanamume ndiyo kiongozi ndani ya familia hakuna. Unafikiria kinatokea kitu gani ndani ya jamii? Kinatokea kitu gani? Ni kwamba jamii ile, hebu jifikirie inakuwaje, na kutakuwa kuna kitu gani kinachoendelea ndani ya jamii ile? Yaani familia inakufa, hakuna kwamba mwanamume ndiye kiongozi wa familia, na kwamba kwa hivyo watu watakuwa wanazaana tu, wanakutana, wanazaa, wakitaka kuzaa wanazaa, kama wataki basi mwanamke anakwenda analea namna hii. Mtoto akitoka pale amezaliwa, mama anakwenda anamtupa mahala. Hii ndio itakuwa jamii ya sampuli hii. Malezi yatakuwepo ni aina gani? Nani atakaelea mtoto? Hebu unajifikiria itakuwaje? Haya ndiyo mambo wanayoyalenga kuwa na jamii ya sampuli hii. Kwa hizi fikra ni za muda mrefu sana. Lengo ni kuivunja familia kwa kisingizio kwamba mwanamume ndiyo chanzo cha kuleta ukandamizaji wa mwanamke, kwa maana mwanamke kwanza anaolewa, kwa maana hiyo marriage ndiyo chanzo cha ukandamizaji wa mwanamke. We mwanamume unakuja unamuoa mwanamke, baada ya kumuoa mwanamke anakuwa kama vile yuko chini ya mamlaka yako. Kwa hivyo wewe mwanamume ndio unakuwa unampelekesha, ni kama vile unamhukumu sasa, wewe ndio unamcommand mwanamke. Huu ndio udhalilishaji wa mwanamke huu. Hili linatakiwa likome kabisa. Kama kuna kitu kinachotakiwa kikomeshwe ni kukomesha swala la mwanamume kuoa mwanamke. Hakuna kitu hicho. There is no place for marriage. Na haya mambo tunapoyazungumza, ndugu zangu, sio kwa maana hayakuandikwa, yameandikwa, ni vitu ambavyo viko wazi. Angalia mathalan, nifanye hapa na nukuu ili uweze kufahamu kinachozungumzwa hapa. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Tukirudi nyuma mwaka wa 1000, katika miaka 1970, kuna mwanamama wao wanaitwa mafeminist. Mwanamama huyu ambaye ni Annie Laurie Gaylor anasema, the end of the institution of marriage is necessary for the liberation of women. Yani swala la ndoa kufungwa na kuvunjwa na kuondosha ndani ya jamii ya wanadamu ni muhimu ili kumkomboa mwanamke.
Therefore, it's important for us to encourage women to leave their husbands. Kwa hivyo ni wajibu wetu sisi mafeminists ambao tunapigania haki za wanawake kuwahamasisha wanawake waache waume zao wavunje ndoa. We mwanamke, kwa nini unakaa chini ya mamlaka ya mwanamume? Ondoka huko, kuwa free, hapana kutawaliwa na mwanamume. And not live individually with men. All of history must be rewritten in terms of oppression of women. Historia nzima inatakiwa iandikwe upya kwamba mwanamke kadhulumiwa. We must go back to ancient female religions like witchcraft. Kwa tunatakiwa turudi nyuma hata ikiwezekana katika zile dini za zamani ambapo za kishirikina na kadhalika. Kwa hivyo hata dini ambayo inaruhusu kwamba lazima pawepo ndoa baina ya mke na mme, hizi dini zote ni za kumdhalilisha mwanamke, hazifai. Hii ni ajenda ya kuvunja dini, ni ajenda ya kuvunja familia. Nani anafanya hivi? Tutakuja kuangalia ni huyu adui ambaye anaitumia mbinu kama hizi kuweza kutawala ulimwengu, na hawezi kutawala ulimwengu mpaka watu wawe ni wenye kukubali kutawaliwa, watu wasiokuwa na maarifa, watu wasiomjua Mungu, watu ambao ni hawana akida, hawana misimamo. Ndugu zangu, unawezaje kumtawala mtu kama Imamu al-Hussein? Huwezi. Kwa hivyo ile jamii inayozalisha kina Imamu al-Hussein huwezi kuitawala. Ile jamii inayozalisha wanawake kama Bibi Zainab huwezi kuitawala. Wanawake ambao ni mashujaa, wanawake ambao wako tayari kutoa watoto wao kwa ajili ya kupigania haki. Huyu ni Bibi Zainab salamullahi alaiha ndani ya Karbala, anatoa watoto wake. Basi nani? Aun Muhammad, wana miaka mingapi? 11, 12, 13. Vijana wadogo kama hawa, angalia walivyolelewa na mama huyu, ni mashujaa. Hawa ni maadui wa Mwenyezi Mungu, wanataka kutawala watu. Hapa hakuna anayetawaliwa hapa. Vijana toka wamelelewa, wamezaliwa, wakalelewa ndani ya familia, ni familia ambayo ya tauhid. Vijana wasiokubali dhulma, vijana ambao huwezi kuwatawala. Mama mwanamke huyu, mwanamke shujaa huyu hakubali kutawaliwa, hakubali kuwa chini ya matawaghuti. Mama anawapeleka watoto wangu, sitofurahi, sitoona, hamtokuwa na radhi na mimi mpaka mwende mkatoe damu yenu kwa ajili ya Uislamu. Hawa wanaogopa ni hii ya akida ambayo inawasumbua, lazima waivunje. Mama Bibi Zainab salamullahi alaiha anawatuma watoto wake, nendeni wanangu. Na angalia vijana hawa walivyokuwa mashujaa. Hebu fikiria mtoto wa miaka 12, mbele yake wamesimama watu na mafarasi na mikuki na mapanga na mishale, imejaa damu, wameishaua, wamewakatakata watu, kila mmoja ameona namna watu hapo wanakufa, wanaanguka kwenye. Kijana huyu anatoka na upanga wake, anakwenda Allahu Akbar, anaingia kupigana na wala haogopi kuuliwa, anakatwa, anaendelea kupigana mpaka anaanguka chini. Mashujaa vijana wamelelewa na wanawake kama hawa, Bibi Zainab salamullahi alaiha, wamewalea watoto hawa. Hii ndiyo nguvu, ndiyo akida ambayo hawa mashayatini wanaogopa ndani ya ulimwengu. Leo tunaona matunda ya itikadi hii. Leo iangalie ile Gaza. Leo ni miezi 10. Miezi 10, ndugu zangu. Nyote mmeona namna gani majengo yanavyoporomoshwa kwa mabomu. Mabomu yaliyoteremshwa ndani ya mji wa Gaza ni 300 square kilometers only. Huu mji wetu wa Mombasa ni mkubwa mara ngapi? Mara 10, mara 20. Kijisehemu kidogo hiki. Watu wameteremshiwa mabomu, majumba yote yameporomoshwa chini. Watu wameuliwa, akina mama wamekufa. Bado hawa kina mama hawakimbii, wako ndani ya mji, ondokeni, hatuondoki, tutakufa hapa ndani ya mji wetu. Baba, tutawapa sehemu nyingine, hatuendi, tutakufa hapa. Ni ushindi au ni kufa?
Ni shahada au ni ushindi, ni mambo mawili, hakuna cha tatu. Hatukimbii, hatuondoki hapa. Watoto wao wanakufa wachanga, wanawaona maiti kama hivi. Akina mama hawaondoki, wapo wanashirikiana na wanaume katika kuhakikisha kwamba ule ushindi unapatikana. Leo ni miezi 10, wapiganaji na wapambanaji ndani ya mji wa Gaza bado wako wanaendelea kupigana kwa ajili ya kuikomboa Palestine, kwa ajili ya kuikomboa ile Al-Quds. Angalia maajabu haya, haliwezekani hili isipokuwa ni akida, na hili ndilo wanaloogopa hawa makafiri ambao wanaotaka kuutawala ulimwengu kwa misingi ya kitwaghuti. Huyu ni Bibi Zainab salamullahi alaiha, ambaye tunasema ni Ummul Masaib, mama ambaye aliyepata misiba ya kila aina. Mama huyu kama tunavyozungumza, amewatoa watoto wake, lakini ameshuhudia namna gani ndugu yake Imamu Hussein na watoto wa kaka yake, ndugu zake wanavyouliwa mmoja baada ya mmoja huyu mama. Lakini mama ni yule ambaye aliyesimama wala hakuvunjika moyo. Ndugu zangu, ni yule mama ambaye aliishi ndani ya nyumba ya Bwana Mtume, akalelewa ndani ya nyumba ya Bwana Mtume. Ni binti ya Imam Ali, ni binti ya Bibi Fatima. Siku ile ya Karbala, baada ya kumua Imamu Hussein, hawa wanaojiita ni Waislamu walivamia mahema ya wanawake hawa. Ndugu zangu, wakawa wanawavuta hijabu zao. Hakuna kitu ambacho kinacholiza na kinaumiza kama vile kuona Waislamu wanakwenda wanawavua hijabu mabanati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Lakini pamoja na yote, mwanamke huyu alisimama akahakikisha kwamba ushindi unapatikana. Inshallah tutaendelea kuzungumza zaidi. Wasayalamu alladhina dhalamu ala Muhammadin ayya munqalabi yanqalibun. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Ndugu zangu, haya ni masiku ya Bibi Zainab. Katika riwaya Imam Jafar Sadiq salamullahi alayhi anatuambia na wakihimiza kwamba mikusanyiko kama hii ya kumkumbuka Imamu Hussein ni mikusanyiko yenye baraka ya Mwenyezi Mungu. Hapo wanahudhuria malaika. Kwa hivyo si mahala pa kupaona ni mahala pa kawaida, hapana. Kwa hivyo ni fursa pia ya kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tumwelekee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumuombe Mwenyezi Mungu. Hakubali dua ya mtu ambaye fikra zake zimezagazaga. Mwenyezi Mungu anatazama kweli uko serious ama hauko serious, kweli una shida ama hauna shida. Ikiwa huna shida, it's your problem, fine, good. Lakini sote naamini tuna shida, kwa hivyo tumuelekee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Wa salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma inna nas'aluka bil wahdaniyyati al-kubra wal muhammadiyyati al-bayda'i wal alawiyyati al-ulya wa bi jamii ma ihtajajta bihi ala ibadik wa bil ismi alladhi hajabtahu an khalqik falam yakhruj minka illa ilayka. Salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Waj'al lana ya Rabbi min umurina faraja wa makhraja warzuqna ya Rabbi min haythu nahtasib wa min haythu la nahtasib. Ya Rabbi, wewe ndiye ambaye unayezijua hali zetu. Mwenyezi Mungu, utubadilishie hali zetu kuwa ni hali nzuri. Mwenyezi Mungu, unatuona sote ya Rabbal Alamin, nyoyo zetu unazijua. Mwenyezi Mungu, tutakase katika nyoyo zetu, utuondolee kila aina ya husda, kila aina ya chuki. Mwenyezi Mungu, tuweze kujenga jamii ya watu wenye kuwa na mapenzi, wenye kupendana, wenye kusaidiana ya Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu, tuna hali zetu unazijua. Mwenyezi Mungu, tuondolee ufukara, tuondolee umaskini. Mwenyezi Mungu, tupe yale ambayo yanatutosheleza ya Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu, Sote hapa tuna maradhi ya Allah kwa njia moja au nyingine, kwa baraka ya Bibi Zainab salamullahi alaiha, kwa baraka ya Imamu Ali Zainul Abidin aliyekuwa ni mgonjwa katika Karbala. Mwenyezi Mungu tupe shifa na tupe njia ya kuweza kupata shifa. Ewe ambaye uliyemuondolea maradhi nabii wako Nabiullah Ayub, ya Shafi ya Ayub, Mwenyezi Mungu ya Rabbi tupe shifa ya maradhi yetu birahmatika ya arhamar rahimin. Pia wazazi wetu Mwenyezi Mungu warehemu, na ndugu zetu ambao kwa sasa hivi wana miezi 10 wanapambana katika Gaza wa Palestine, Mwenyezi Mungu wape faraja ya Rabbal Alamin. Na hawa mataghut ambao wamepania ya Rabbi kuleta ufisadi ndani ya ardhi, alam nuhlikil awwalina thumma nutbi'uhum al-akhirin kadhalika naf'alu bil mujrimin, kama ulivyomwangamiza Firaun, Mwenyezi Mungu waangamize watu hawa ya Allah biquwwatika wa qudratika ya dhal quwwatil matin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi al-athhar walhamdulillahi rabbil alamin.